Wasitutishe, sisi sio watu kidogo. Wengine hawajasimamia kitu yoyote. Mtu wako tu hapo bure, kazi yake ni ukabila na mambo ya kidogo kidogo hapo. Na ako na kiburi, amefura. UNATISHA nani? Unakuja kuongelesha nani na kiburi hii? My friend, tutanyoroshana. Wacha kampeni ifike. Kwa sasa tujihusishe na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. And we have no time to waste with useless politics. Kuna mahali ya ukabila hapa na nini, unafika wa Wakamba unawaambia nyinyi hamkupiga kura, kwa hivyo hakuna kitu mtapata. Unaongea hivyo ukiwa nani? Hii Kenya kweli ni yako? Hii Kenya ni ya Wakenya. Kweli si kweli? This is one country, one government, one people, one nation. Si Wakamba wako Lamu, si Wakamba wako Taita Taveta, si Wakamba wako Garissa. Kuna mahali Wakamba wako? Mkichochewa hapa mambo yenu ya hapa, wale Wakamba wako hapa Ukambani, si watapata matatizo na majirani zao hapo? Hapana, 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 hapana kabisa. Watafute mambo ingine. Yeah. Na utitishe ya sisi na tamu, sijui tamu ngapi, nani ataserve tamu ngapi. So what? It's not important how long somebody serves. What is important is what someone does when they are in office. Kweli si kweli jameni? Niguo kana tiguo? Are you sure? Kana nikukenga mukukenga? Are you sure? Wangapi wanasema tuendelee na kujenga taifa moja hapa? Kenya will develop. Every county, every constituency, every ward will develop. Na wale watu wanafanya mikutano ya bure, they are wasting time. We maneno ya campaign, filimbi ikipigwa, wataona vumbi. Sisi tu, yani mimi nimekuwa interior minister, nimepigana na Al-Shabaab. Nilikuwa hata navaa uniform ya vita. Watu kidogo hapa wanatembea hapa wanaongea sijui nini, wachochezi, watu kabila. Wataweza mimi kweli? Tukiwa na Rais William Ruto, watawezana na sisi? Oh my friend, nani watu hawajasimamia kitu yoyote? They have never supervised anything. Hawajaangalia barabara kama hii mpaka ijengwe ikamilike. Hawajasimamia hata shule. Wametoka tu huko wamepewa viti, alafu sasa wanatulecture hapa. Enda ukalecture kwako nyumbani. Yeah, na sisi sio watu wa kutishwa tishwa ama usione tuko wapole. Sisi ni vile unajua ile gari ya moshi ni nyembamba, lakini hapo ndio gari ya moshi inapitia. Ile reli, si unaona kareli ni kadogo, lakini gari ya moshi inapitia hapo juu yake. So usidharau reli kwa sababu ya uembamba. Gari ya moshi hupitia juu yake jameni. Ama namna gani? Kwa sababu uongozi sio kifua, sio sijui nini, uongozi ni matendo. Uongozi ni kushughulikia wananchi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Tuendelee na hii empowerment. Hii vikundi tusaidie. Tusimame na wananchi saa hii. Wakati hakuna kura. Ndio siku ya kura tuwe na kitu ya kujitetea nao.
Sana His Excellency Naibu wa Rais, karibu. Aya, nipatie tuta kwa William Ruto. Tuta.
Kiseveseve, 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 kiseveseve. La. Bas, wacha nichukue nafasi hii kwanza kusema nimefurahi kufika hapa Kangundo, hapa Kangundo, mbunge wenu Mheshimiwa Fabian Kyule. Fabian. Hey, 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 hey. Kwa sababu hii kazi ni kazi nzuri. Si Fabian anasimama na nyinyi saa hii? Kwani kuna kura inapigwa saa hii? Kuna kampeni inaendelea saa hii? Si siku ya kampeni na kura itafika huko mbele? Ndio siku ile tutakuja kuomba kura, Mungu akitujalia hapa 2027 na Rais Ruto. Rais, mimi na Fabian na wale wengine.
600 new homesteads here in Kangundo constituency. I repeat, ya Kangundo, 136 million to connect 600 new homesteads here in Kangundo. Na wakati nilikuwa nasafiri nikija hapa, kwa sababu Mheshimiwa Fabian alisema lazima nifike. Tuko na pesa na barabara yetu ambayo tulikuwa tunalilia ya Kangundo Mwala kilomita 13 milioni 800 imepatikana. Barabara ijengwe isijengwe? Ijengwe ama tuachane nao? Kuna watu wanawaambia Wakamba wachane na barabara, utapewa barabara 2028. Eh? Mungojee 2028? Watu wako na mchezo sana. So, lakini ujue yangu ni kidogo, eh? Kwa sababu mdosi ametoa ile nyingi. Si namna hiyo? Nikitoa ya 50,000 itatosha. Na 100,000 na 200,000. Wacha nifikishe 600,000. Mumekataa? Hamtaki mchezo? Ifike 900. Mpaka ifike milioni. Wacha niongezee ikuwe kwa ngapi? Milioni na 1.1. Kwa heshima ya Fabian na heshima ya watu ya Kangundo, vile rais ametoa 3 million na mimi nimetoa milioni 2. Wapi salamu ya wapito, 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 wapito? Nirudi nisirudi? Turudi tukiwa na 100,000. Thank you very much. Patiane pesa hapo. Wapi nduru ya ule kiongozi mwingine, kiongozi wa bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot?